Aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi. Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa.
Sana hii tenzi ya yote namtolea Yesu, ubeti wa pili anasema yote namtolea Yesu, alafu nimeacha na anasa, alafu kwako Bwana nipokee.
Kwenye Ndio, ndio, ndio. Kwa kweli nipokee.
Yaani anamaanisha hivi, yote namtolea Yesu, pamoja na kumtolea yote Yesu, nimeacha na anasa.
Ndio, ndio, huku nyuma sasa mimi
Anaposema nimeacha na anasa, yani sio anasa.
eh,
Anasa mfano mimi ni binti, anasa anazozisema ni vile ambavyo unajikuta unasema ningekuwa na yule,
eh, Ningekuwa na yule kijana yule ninge
yani ningetoka na yule, yani yule, yani sasa hizo anasa zote tumeacha.
ndio nimeacha.
Wale ile kutamani, yani sio tu kuacha kwa kujikaza, hata kwenye ufahamu nimeacha, nimeacha na anasa.
Hapana, hapana, ndio nimeacha, nimeacha.
Changamka, sio kukaa kinyonge.
Sawa.
Simama hapo, mimi nikae hapo. Moja, mbili, tatu, twende.
Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa.
Sisi Bwana Yote na
Nikati tunarudia kama Bwana mara mbili na sifa.
aya, twende tena hapo. Nita edit.
Aya.
Moja, mbili, tatu, twende.
Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Yote namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu.
Kitikio.
Umeniingilia lakini
Mimi naingiaje sasa kwenye kitikio?
wewe yo wewe
Nitakatakata hivyo tutaendelea. Yote kwa Yesu.
ehe, yote wewe hiyo mimi yote
Mimi niseme yote kwa Yesu.
sema hata hiyo dasima.
Haya, twende. Moja, mbili, tatu, twende.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako wewe.
Tuanze tu. Bora kwenye kitikio tuimbe tu vyovyote. Wewe unaenda huku unaenda huku. Bora kwa hata. Tadondosha simu.
Wote dasima tuna.
Haya basi kitikio tuimbe vyovyote vyovyote.
Aya, twende.
Alafu sio naangalia tu hivi moja kwa moja. Kamera ipo hivi.
Naangalia juu sana.
Wewe unaimba tu kwenye kamera. Takia yani ukiinama ukadirie kamera. Si unaoimbia ni hawa.
Aya.
Kama ni kuinama au kama nani kufanya namna fulani fanya tu ambayo ya kufanya hivi, ila kuangalia tu sana hivi juu sio sasa. Twende tuanze kwenye kitikio.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi natoa sasa, yote namtolea Yesu na inamia pake.
Sema pole yako.
Sana
Sisi tumejua kwamba wokovu ni ushamba, ulokole ni ushamba.
ndiyo kabisa, ndiyo ndiyo ndiyo.
Wewe unayependa ukisasa, unayependa kwenda na fasheni, basi wewe wokovu ni vigumu kwenda nao, kwa sababu
Kwenda na fashion Sana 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 sana. Utataka kakimini kaumu ukakute, kakitopu ka mabega nje ukakute, upite nako.
ehe ehe ehe, kweli ni halali kutushangaa kwa sababu hata maeneo ya kupatikana, marafiki zake, kila mtu ana kipaumbele chake.
Sasa wapi na wapi na wokovu? Ndio kabisa, ndio kabisa, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tusiingiliane. Umechagua maisha hayo, umechagua kuitwa mama cha wote, mama huruma, maji mara moja kama maragembea, mama huruma, si mama nani,
Sawa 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 sawa, cha wote.
daladala, choo, kwamba choo ukija tumbo limechanganya unaalisha, uje choo ni mtoto ni mkubwa, wote somba somba.
Kila mtu mumo wote.
Daladala inafukuzaga kwamba wewe ni mnene ni mwembamba.
Haichagui, haichagui, haichagui.
Daladala haichagui. Kwa hiyo wewe chagua uitwe majina gani. Hayo ni maisha ambayo umeyachagua.
Sawa, umeyachagua ndio.
Na sisi tusiingiliane bwana kwenye starehe.
Kwa sisi tumechagua hivi.
Sisi tumechagua Tena lipana, unaona kwenye picha.
Mita 5, mita 5.
Ehe. Naweza isionekane vizuri, muda mwingine 5.5, inaweza isionekane vizuri kwenye picha. Lakini alichori, unaona?
Lakini unaona Dasifa
Ngoja nisogee hapa. Unaona? Alichori kifua.
wala maotea.
Alichori makalio nikisogea nikigeuka hivi, alionyeshi makalio hivi. Hivi nadhani mnaona. Alafu ni refu mpaka chini. Hivi.
Ndio.
Anasemaga utafikiri mapazia. Ndio lilivyo hivi.
Aise, kwa kweli ndio sana.
Kwani kivaa yaani ni kuogelea humo ndani kwamba ni umbo namba 5, namba 6, namba 10, namba 12, namba 8, si namba ngapi wanajua wenyewe.
Haieleweki, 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 haieleweki.
Wewe gudu yani kutembea tu tena njia.
Alafu linakupa uhuru, sio sasa tuseme nakufanya hivi, yaani ka sketi kana kuminya unaweza yaani ukiamua yaani wewe tu yaani
Yani kwa raha kabisa. Sasa tusiingiliane hao wanaoshangaa sema hawa dada wanavaa magauni makubwa.
kabisa.
Kwanza yani kwa kabisa, yani kabisa kabisa mwanamke nataka uvae kwa kujistiri bwana.
Ndio, ndio, kwa kujistiri sana, ndio
Nataka uvae kwa hivi mimi nikivaa hivi napungukiwa nini?
ndo hapo.
Tena ndo kwanza kutongozwa.
Mungu wangu, kwa kweli asipotongoza anajiuliza sana, sijui leo poda ilikolea sana usoni.
Yaani nashangaga. Wengine kutongozwa ni fashion unajua. Yaani asipotongozwa anajiuliza kwamba leo nimevaaje au ikoje. Sasa mimi nikitongozwa ile kwanza nimesahau lini. Lakini napenda kutoka kijana anasema dada, nimekuona kwenye mtandao sasa nikawa najiuliza sasa.
Kwa kweli, kwa kweli, ni kweli.
Yaani najiuliza mara mbili mbili kwamba jamani, kwamba mimi kwenye mtandao alivyoniona niona ni mama huruma.
Inawezekanaje? Ni mmacha wote.
Yaani amenionaje onaje yani.
Ndio.
Mwingine kweli anaweza kaja kwa adabu kusema dada, mimi nimetamani, si naomba nikuoe, si nimefuatilia historia yako, si nini. Uzuri mimi ni fair kabisa, mimi sinaga majibu makali. Sema tu mtu wa Mungu endelea na mengineyo, mimi kwangu nafasi haipo, maisha niliyochagua 1 2 3.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Tatu.
Inatosha yani. Sianzi wewe ni shetani. Na yule mtu unakuta hebu niangalie.
Umenionaje?
Niangalie chini mpaka juu. Tunaenda na leo. Majibu mengi sina, ni mtu wa Mungu nakushukuru, lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya nafasi hiyo hauwezi kupata kwangu kwa sababu 1 2 3.
Ndio, ndio. Ndio. Na huyo mtu aweza akarudia tena Dasifa.
Na kutokea hapo nakuta anakuheshimu.
Anakuheshimu sana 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 sana.
Anakuheshimu sana na akikuona kwa sababu anategemea na akija kwa kwanza amekuja kwa kujiheshimu, alafu akuja kwa kuogopa.
Ni kweli. Ndio.
Alafu anajua yani atakutana na majibu fulani yani majibu ya sio majibu gani? Anakuja majibu mawili alafu hakufuatilii tena.
Ndio ya kueleweka. Ndio, ni kweli.
Zamani tulikuwa yani unamtukana matusi. Wewe niache. Kumbe anachokufuata afuati maneno.
Achana. Ndio, ni vile.
Ni yale maisha yako na ule ya,
Ndio, yani ule muonekano wako ulivyo inaonesha kabisa kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Na aishivyo mtu aonavyo rohoni mwake ndivyo aishivyo, yani ndivyo.
Ndivyo ndivyo.